Lakini waheshimiwa madiwani wenzangu, ili tuweze kufanikiwa ni kama alivyoeleza mheshimiwa au katibu wetu wa chama wilaya, lazima twende tusimamie swala la mapato. Swala la mapato tusiliache kwa watendaji peke yake. Sisi tuko kule kwenye kata, tuko site. Kama unaona kuna mahala mapato ya halmashauri yanavuja, tupe taarifa. Lakini vile vile kupitia kwenu nishukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoiangalia manispaa yetu. Nimemsikia mkurugenzi na mtendaji wetu hapa mkuu akisema tumekuwa tukipata fedha nje ya bajeti ili kuweza kuhakikisha kwamba manispaa hatutetereki. Na moja fedha nyingi tulizozipata ni zile za madarasa, na watoto wetu leo wako darasani. Tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais. Tupige makofi kwa Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ndio anatuwakilisha. Makofi mengi kwa waheshimiwa madiwani ambao ndio tuko site. Lakini tumpigie makofi mkurugenzi na watendaji wake. Mengi kwa Chama cha Mapinduzi ndio wenye ilani. La moja ambalo nataka liwe kwenye rekodi, tunazo kata tatu: Luwiko, Ndilimalitembo, Seed Farm. Hizi bado hatujazipatia sekondari za kata. Ni matamanio yangu kabla hatujamaliza kipindi hiki, mkurugenzi, tuhakikishe kwamba hizi kata hatuhojiwi tena juu ya sekondari za kata. Kwa hiyo na uhakika umahiri wako katika jambo hili sina mashaka. Tumalize hizi kata tatu. Ile swala kwamba kata zote zinatakiwa kuwa na sekondari ya kata, ili tutakuwa tumelimaliza vizuri.
Ni baraza la madiwani la manispaa ya Songea ambalo limeketi na kupitisha mpango na bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2023/2024 ambao umeidhinisha kukusanya na kutumia zaidi ya bilioni 45 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Na hapa mkurugenzi wa manispaa ya Songea ana haya ya kusema.
Mapitio ya utekelezaji wa bajeti ya Halmashauri ya Manispaa ya Songea kwa mwaka wa fedha 2021/2022. Kwa upande wa mapato ya ndani tulikisia kukusanya bilioni 4.3, lakini tulikusanya bilioni 4.8 ambayo ni sawasawa na asilimia 113. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 21/22, miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu na wafadhili tulikisia kukusanya bilioni 11.2, lakini tulipokea bilioni 9.2 sawasawa na asilimia 83. Kwa mwaka wa fedha 2022/23, mwaka tunaoendelea nao kuanzia Julai 1, 2022 hadi Disemba 31, 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mapato ya ndani tulikisia kukusanya bilioni 5.5, mpaka Disemba 31 tulikusanya bilioni 2.6 na ambayo ni sawasawa na asilimia 47.4, na tulitumia bilioni 1.2 sawasawa na asilimia 49. Kwa upande wa mishahara tulikisia kukusanya bilioni 30.2, mpaka 31 Disemba tulikusanya bilioni 16.2 sawasawa na asilimia 53.8, na tulitumia bilioni 16.2 sawasawa na asilimia 100 ya fedha iliyopokelewa kwa upande wa mishahara. Matumizi ya kawaida tulitarajia kukusanya milioni 985, mpaka Disemba 31, 2022 jumla ya milioni 550.4 zilikuwa zimekusanywa sawasawa na asilimia 54, na jumla ya shilingi milioni 380.2 zilikuwa zimetumika ambayo ni sawasawa na asilimia 69.08. Kwa upande wa miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikisia kukusanya bilioni 10.5, mpaka tarehe 31 Disemba 2022 jumla ya bilioni 5.07 zilikuwa zimepokelewa sawasawa na asilimia 47.9, na kiasi cha bilioni 3.8 zilikuwa zimetumika sawasawa na asilimia 75.8.
Sisi tulikaa pale, tulitaka kuona bajeti hii inapitishwa kwa asilimia ngapi. Hongereni sana kwa kupitisha kwa asilimia 100, na ndio maana leo bajeti imegusa Karibia maeneo yote ambayo ni changamoto katika mji wetu. Lakini nina imani kabisa bajeti hii kwa kupitishwa kwa 100% itakuwa imeshagusa kila kata. Kupanga na kutekeleza ni vitu viwili tofauti. Hapa tumepanga, lakini kuwe na utekelezaji na ufuatiliaji. Tusipange tu tukaacha kwenye makaratasi. Waheshimiwa madiwani, wataalamu, basi bajeti iliyopangwa iwe na ufuatiliaji, lakini iwe na utekelezaji pia. Bajeti hii tumepanga inatokana na mapato. Kwa hiyo niombe kwenye eneo hili basi ukusanyaji wa mapato upewe kipaumbele.
Kwa upande wa waheshimiwa madiwani kutoka kata mbalimbali wamepaza sauti zao za pongezi kwa menejimenti ya manispaa ya Songea. Huyu hapa diwani wa kata ya Matarawe ana haya ya kusema.
Kweli bajeti yani tunaweza kusema ni ya kwanza ambayo imeweza kukidhi mahitaji hasa upande wa elimu na afya pia. Na ninasema kwamba kwa staili hii tunaamini kabisa maswali mengi ambayo wananchi wanayo yanakwenda kujibiwa, kwa sababu haijawahi kutokea kwamba vile vipaumbele ambavyo tulivileta wameviingiza kama vilivyo, kama tulivyowaza. Hii nayo imetusaidia sana kwa sababu watendaji kama watendaji au mkurugenzi kama mkurugenzi, wao ni wataalamu, lakini sisi madiwani tunaishi na wananchi, tunaishi zile changamoto, tunaishi yale mambo ambayo wananchi wanataka, na sisi kama wakilishi kile wanachokisema wananchi tunakileta, wao kama watendaji wanakichambua. Lakini safari bajeti ya safari hii imejibu sawa sawa na vile tulivyovileta. Kwa hiyo ninaamini kabisa kupitia bajeti hii Chama cha Mapinduzi kinakwenda kusimama vizuri zaidi, kwa sababu tunaitimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kutimiza ilani ni kutenda kazi ambazo zinaonekana.